Ukishawasha tu kamera yako na kuiconnect na umeme, hapo hapo itaanza kuzunguka nyuzi 360. Maana yake ni kwamba ipo connected tayari kutumika.
WiFi panorama camera ama E27. So zinakuja kwa kama hivi katika box lake. Tukifungua ndani tutakuta kuna hii pin ya kureset na hizi screws za maybe ukitaka kubadilisha hii holder. Okay, holder ya kuweka hilo kamera. Vile vile tunakuja na kamera yenyewe kama ilivyo unavyoona hapa. Okay, brand new kabisa, A6 inazunguka. Okay, vile vile tunapewa na memory card, inategemea kama umenunua wapi. So kuna sehemu ukinunua unapewa memory card, kuna sehemu ukinunua haupati memory card. So that's it. So vile vile tunapewa na user manual. Yes, user manual kama unavyoiona Kiingereza na China. Okay, so unaweza kuweka memory card katika hii port hapa, na hii ndo memory card. Okay, memory card inaweza kukaa huko. Vile vile unaweza kuiconnect hivi, then ukaifunga kama ni juu ya dari ama ni sehemu yote ambayo unaona itakava sehemu ambayo unataka kuchukua matukio yake. Kisha uiweka balbu yako katika sehemu ambayo utaenda kuwa inaangalia matukio. Lazima ujue jina la application, maana hizi kamera zina model tofauti. So hili ndo jina la application V1 365. Anyways, so tutaingia Play Store V1 365. So application ndio hii na mimi ninayo tayari. Kama hauna, make sure una install katika simu yako na uendelee sasa. Kama unayo, then ukishamaliza kudownload unaweza kuclick hapa, itakuleta katika application. Kwa mara ya kwanza katika kutumia hii application lazima uallow vitu kama notification, utabonyeza allow, then utakuja hapa juu tena utaandika, utakubali review and agree, then itakuja paragraph kama hii, utashuka hadi chini hapo utabonyeza consent to privacy, then while using this app, then while using this app, then while using this app, allow. Okay, una allow kila kitu. So baada ya hapo tunaanza kuconnect sasa kamera yetu na simu. Utakutana na hii view, utabonyeza plus, hii jumlisha ama hii hapa juu. Okay. So kuna njia tatu za kuconnect. Ya kwanza ni AP connection, maana yake una connect simu yako na una hiyo kamera kwa mazingira ya nyumbani. Then kuna hii app distribution network, maybe umetoka uko mbali na nyumbani, utachagua hii ya pili. Na ya tatu ni add kamera ambayo iko connected tayari, sasa unataka kuiongeza katika hii simu. So tunaweza kuchagua kwa step ya kwanza AP connection, then utashuka hapa chini kumeandikwa go to wifi configuration. So ukishafika katika hii wifi configuration utakuta kuna hii inaitwa DG. Hii ndio kamera yako, okay. Hii ndio jina la kamera na utaenda kuclick kama hivyo. So maana yake hapa ni kwamba una connect kamera na simu, pia connection kamera na simu moja kwa moja, and then itakuletea hii, ita pop up hii nini hapa. Unataka kubonyeza tu hapa always connect au connect on this time. Kama ni matumizi ya kamera kila siku unaweza kutumia always connect, and then utarudi nyuma, utarudi katika application, utarudi katika application moja kwa moja, okay. Utarudi nyuma, then inachukua kama dakika 1 au sekunde 30 hivi hadi iweze kushika hii simu yako iconnect. Inategemea na umbali ama simu yako wenyewe. Okay, unaweza ukaja huku juu ukawasha Bluetooth na GPS kwa connection ya uharaka zaidi. Okay, baada ya hapo utabonyeza hapa Bluetooth, unaweza kubonyeza hapa chini searching for nearby devices, utasubiria searching for nearby devices. Usipanic, ita connect tu, click search.
Okay. Kama unavyoona hapa imeshatokea kamera window. Unaweza kubonyeza tu cancel hapa ina. So utabonyeza hapa. Okay, kama unavyoona kamera yetu iko connected tayari. Utabonyeza hiki kitufe hapa kuizungusha kamera. Kwa hiyo unaweza kubonyeza huku ama huku, utaona kamera ina move yenyewe, nenda juu, nenda pembeni, nenda chini, kama unavyoona very very smooth. Okay, vile vile unaweza kuchagua aina ya quality ya picha, I mean video, unaweza kuchagua VDH au HD. Okay, unaweza kuchagua infrared, maybe ni usiku, unaweza kubonyeza hapa ukachagua hapa infrared open. So unaweza kucheza nayo ukaangalia rangi gani ni nzuri kwako na ukaendelea kutumia. So unaweza kufanya up and down, ukabonyeza hapa kamera ikageuka. Okay, unaweza kufanya hivi. So okay, so hii ni connection kwa matumizi ya nyumbani. So unaweza kama kuna memory katika kamera yako, unaweza kubonyeza hapa video, itaanza kurekodi kama unavyoona hapo, itarekodi. Maybe tuiache kwamba kwa sekunde 10 15 hivi. Tutashuka chini, maybe tuangalie chini kuna nini huko. Okay. Okay, ukiona hakuna haja ya kurekodi, unaweza kubonyeza hapa tena video. Okay, video itajisave katika memory card. Vile vile unaweza kupiga picha moja kwa moja katika simu yako kutumia kamera, kubonyeza hapa photo, itapiga picha. Vile vile unaweza kubonyeza hapa hold to talk. Maybe kuna mtu getini na unataka ongee naye, unaweza kubonyeza hapa hello hello, itasikika kule nje katika kamera. Vile vile unaweza kubonyeza hapa audio. Mtu yote akipita utasikia katika simu yako ama mtu akiongea. So that's it. Na hapa ndio sehemu ya memory card, unaweza kubonyeza italeta hapa matukio ambayo yamekuwa recorded. Kama unavyoona hapa, matukio saa 9, matukio saa 1, matukio ya saa 2. Okay. Hapa tarehe 1 mwezi wa 9, tarehe 31 mwezi wa 8, leo tarehe 2 mwezi wa 9, na haya ndiyo matukio ambayo yamekuwa recorded. Unaweza kubonyeza tu, na hii ndio tulio rekodi muda si mrefu hapa, and haina haja ya kuendelea kuangalia because ni very very easy. So let's say umesafiri na unataka kuconnect na kamera yako kuona matukio yanayoendelea nyumbani kwako. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hapa pembeni ya setting. Okay, hapa kwenye setting, utabonyeza setting, then itakuja hii dashboard, utaenda kwenye wifi and then ita search wifi the karibu. Okay, itaandika wireless access point, na wifi ya karibu yangu hapa ni Bestfy Wi-Fi. Uta click Bestfy Wi-Fi, itakwambia uandike jina la I mean password ya wifi yako. Ngoja tuandike. Baada ya hapo, kwa sasa hivi unaona kama unavyoona hapa tunatumia wifi ya kamera moja kwa moja na simu. Let me show you. Unaona DGOC, hii ni wifi ya simu na kamera. Sasa tunataka tuiregister wifi ya nyumbani iwe connected na kamera ili tukisafiri tuwe tunachukua matukio moja kwa moja. And then nabonyeza hapa sure. Kwa hiyo itatoka nje kidogo, itaandika offline then online. Ngoja kusubiri kidogo. Naona hapo inaandika connecting. Okay, imekuwa online. Sasa tunaweza tukazima data yetu na tukasafiri, tukawasha tu bando letu, tukawa tunaangalia matukio ya nyumbani. Na unavyoona hapa wifi imebadilika sasa, na mimi mwenyewe simu yangu imerudi katika wifi yangu ya nyumbani tu, natumia wifi ya kawaida. So that's it. Unaweza ukabonyeza hapa, manake matukio yote Utakuwa una view kutoka mtandaoni moja kwa moja. Vile vile ukitaka kuangalia kwa screen yote unaweza kufanya hivi, ukawa unaangalia tu matukio ya nyumbani kwako, ofisini kwako, dukani, popote pale. So that's it, na unaweza ukarudi nyuma. Okay, sure. Unaweza ukatoka kabisa ukazima na wifi yako, ukasafiri, ukawasha data ya kawaida na ukaona matukio. So that's it guys. Unaweza kupata hizi kamera kwa bei rahisi sana. Namba za simu tutaacha hapo chini, and welcome to shop with us Bestfy. Kama unayo tayari na umekwama sehemu yote ile, don't worry, namba ziko chini hapo, unaweza kutupigia ama kututumia message, tutakusaidia kwa namna moja au nyingine.